Tunatambua kulikuwa kuna changamoto ya mawasiliano hapa Itumbi, na tayari mnara wa Halotel umeanza kufanya kazi hapa. Tunatambua mlikuwa mna malalamiko kwamba mnara huu wakati mwingine unazima. Sasa tumekuja kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa kumalizwa changamoto hiyo, na tumeambiwa itakapofika Jumamosi wiki hii, ule mnara utawekewa jenereta. Changamoto kubwa iliyokuwa inatokea, ule mnara unatumia sola. Sasa sola wakati mwingine jua linaweza lisiwe zuri sana, kwa kulikuwa kuna uwezekano ambao ulikuwa unatokea pia hapa Itumbi wa system zetu pale kukosa umeme. Tunatambua pia wenzetu wa REA wanaendelea na kuweka miundombinu hapa ya umeme ambayo ikiwekwa itafanya ule mnara uweze kufanya kazi vizuri zaidi bila kuishiwa pawa. Lakini kwa wakati huu litakapowekwa lile jenereta Jumamosi, naamini changamoto zenu hizi zitapungua kwa kiwango kikubwa.
Binafsi mimi kulingana na simu yangu niko naye, ikifika saa 1 hatuna mtandao. Ukienda kulala kwa nyumba yako, labda shida itokee nyumbani masaa 12 yote ile ya usiku, ni kero, kwa sababu inawezekana labda wewe ni mzazi unatakana utoe hela, labda mtu amegonjeka, unashindwa. Je, mtu si atakufa? Kama mimi ambaye niko na mtandao nataka kutuma hela, labda ipelekwe mtu hospitali ama itafutwe gari, kwa sababu tuko kijijini kule, ni shida. Kwa hiyo ni kero kubwa hiyo. Kwa hiyo mimi naona kwamba ilivyosemwa kwamba ni Jumamosi, sina hakika. Sina hakika kwa sababu hakika yangu ifike Jumamosi tupate ilichosemwa, ndio tutaamini.
Tunaiomba Wizara ya Mawasiliano ijaribu kutengeneza mazingira ambayo hata sisi ambao tuko pembeni huku ya miji tupate hizo huduma. Tunashukuru saizi serikali imeamua Wizara ya Mawasiliano kuitenga kivyake. Tunaelewa kwamba Mheshimiwa Ndugulile atafanya kazi kubwa kuboresha mawasiliano sana, especially hizi polini polini humu. Kwa hiyo tunaiomba tu serikali na sisi itufikirie. Ikiwezekana kama umeme ndio tatizo mpaka minara hii haifanyi kazi, basi iwepo njia mbadala, basi liwekwe hata generator liwage ule usiku, linasaidia kuongeza nguvu, mawasiliano yanapatikana mpaka usiku.
Asante, nashukuru na tunashukuru pia kwa kutuwekea mnara wa Halotel kwa sababu tulikuwa tuna shida na mawasiliano. Mnara na generator ambao tatuwekea Jumamosi hiyo, tunashukuru sana kwa sababu mawasiliano hapa Itumbi ni shida. Voda, Tigo, Halotel, yani mitandao yote. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Pia tunaomba mtukumbuke katika upande wa internet. Internet ni shida sana hapa, yani sehemu ya kupata signal za internet ni sehemu moja na ni sehemu moja hatarishi. Tunakutana usiku, ni milimani. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa hilo.